Katika video ya leo nataka tuangalie dalili maalum kama dalili tano ambazo zitaweza kuashiria uko na mimba ya mapacha ya watoto wa kiume peke yake. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe, like, na ikiwa utakuwa na maswali yaweke kwenye comment section ya video hii. Ikiwa uko na ujauzito wa mapacha na ni wa kiume peke yake, kitu cha kwanza ambacho utagundua kuwa utaweza kupata appetite, utataka kula chakula kwa wingi zaidi kupita kawaida. Vile vile utapata kuwa utaanza kutamani vitu vyenye uchachu, na mara nyingi wanawake wenye ujauzito wa mapacha wa kiume peke yake hupenda sana kula machungwa, limau na ukwaju, lakini kwa wingi kupita kiasi ya jinsi mwanamke mwenye ujauzito wa kawaida huwa anatamani. Kwa hivyo kuna baadhi ya wanawake nikija nikiangalia katika familia yetu napata kuwa my mom alikuwa yupenda sana kula machungwa kuanzia mwezi wa pili wa ujauzito mpaka mwisho. Alikuwa kwa siku aweza kula karibu machungwa manne hata zaidi, wakati mwingine hata machungwa sita. Kwa hivyo hicho ni kitu cha kawaida cha kuweza kuangalia. Cha tatu ambacho pia faa uangalie sana ni kuhisi kuchoka. Kwa hivyo utapata kuwa ikiwa mimba yako ni watoto wa kiume, utaanza kuchoka mapema sana. Mwezi wa pili, mwezi wa tatu utakuwa tayari ushaanza kusikia umechoka. Kufikia mwezi wa sita, saba utakuwa mara nyingi huwezi kufanya vitu vingi sana. Cha nne ambacho huwa kinatokea baadhi ya wanawake, lakini pia ni kawaida sana, ni kutapika. Kwa hivyo mimba ya mapacha ya watoto wa kiume utapata unatapika sana, na vile vile kuna zile dalili zingine ambazo nilikuwa nishazitaja. Kama hujaangalia ile video ya dalili za mimba za mapacha, hizo dalili huwa ziko sawa, unaweza iangalia. Kuna link kwenye comment section, kuna link pale juu, uweza bonyeza ukaiangalia. Na vile vile kitu kimoja ambacho pia unaweza jua kama ujauzito wako ni wa mapacha watoto wa kiume, ikiwa katika familia yako nyinyi wengi wenu ni wasichana, tuseme babako alizaa wasichana wengi sana, pengine kama ni kijana ni mmoja peke yake, na katika familia ya mumeo ama ya mpenzi wako vile vile watoto wengi waliozaliwa kule ni wasichana peke yake, uwezekano mkubwa sana ni kuwa ikiwa uko na ujauzito na ni wa mapacha, mapacha hao ni wa kiume. Natumai umeweza kufaidika na video hii. Ikiwa uko na maswali yoyote, tafadhali yaweke kwenye comment section pale chini. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, bonyeza subscribe, like, acha comment, na tutaweza kupatana katika video zitakazofuata.